Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Leo tena tuko katika kipindi chako cha Street Da'wa. Hapa unapata kujifunza ufahamu, unapata kujifunza ufahamu wa watu wengi, Waislamu wengi. Je, ufahamu wao ukoje? Leo tuna swali moja tu. Swali ambalo tunauliza ni swali la kijanja janja la mtego sana. Hebu lisikilize. Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya swaumu ya Ramadhani, ipi ni fardhi, ipi ni sunna? Hili ndilo swali letu. Leo tuko katika mtaa wa Liganga, mtaa huu ambao wafanyabiashara wengi wa vyuma, maduka ya mbalimbali ya spare za magari wanapatikana katika eneo hili kama wanavyoshuhudia hapa. Scraper pia vile vile zinapatikana katika eneo hili. Basi tujongee mimi na wewe tuende katika eneo hili ili tuweze kupata kuwauliza watu wawili watatu hapa kuhusiana na swali letu hili. Tupo hapa sasa, tumekuja hapa nataka tuulize swali, ni dogo tu, swali dogo tu. Mpenzi mtazamaji, nadhani unaweza ukafahamu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani bwana?
Mimi naitwa Ali Masanza Msuya.
Ali Masanza Msuya. Wewe Mpare bwana, mtu wa Moshi.
Mimi Mpare, mtu wa Kilimanjaro
Na mimi naitwa Abdullah Abdurrahmani Masawe.
kutoka Moshi.
Unaonaje wewe? Masawe ya Bukoba?
Masawe ya Moshi hiyo.
Masawe ni Moshi, sio Bukoba.
Naam.
Sasa mtu na mtani wake leo amekutana hapa.
Naam.
Bwana, hata niulize swali moja.
Ndio.
Ukipata, hii ni Kishki TV.
Yeah.
Ukipata unapata zawadi. Ukikosa tunakusamehe, tunakuombea dua.
Au makofi.
Haya, ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya swaumu, ni ipi sunna na ni ipi ni faradhi?
Ndio. Ndio.
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni sunna na ipi ni faradhi?
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada
Na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni ya sunna na ipi ni ya faradhi?
ya Ramadhani. Ibada ya suna ya Ramadhani. Ibada ya funga ya suna ya Ramadhani. Hebu ni kidogo.
Mpenzi mtazamaji, bwana Msuya huyu ndo yupo hapa. Yeye huyu amesema akikosea makofi.
Ndio.
Nauliza tena, ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni faradhi, ipi ni sunna?
Ndio. Suna Ramadhani.
Bwana, vipi baba hapo? Vipi? Wewe umeonaje?
Amekosea. Amekosea.
Umekosea? Wewe unajua? Swali umelisikia?
Ndio.
Toa sauti basi, mbona unaongea kama umekabwa?
Nimelisikia swali, nimelisikia.
Wewe mbona uchangamki bwana? Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni ya sunna na ipi ni ya faradhi?
Ndio. Ndio. Zote ni faradhi. Zote ni faradhi zote.
Kwa nini?
Kwa sababu tumelazimika tufunge. Kwa sababu Ramadhani ni mwezi na saumu ni ile funga yani. Yaani Ramadhani ni mwezi wa Ramadhani. Lakini saumu ndio hiyo inabidi uifunge yani.
Kwa hiyo hebu fafanua sasa mtazamaji wetu akuelewe vizuri.
Kwa hiyo
Swali langu umelielewa?
nimeelewa.
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni faradhi, ipi ni sunna?
Ndio. Saumu Ramadhani ndio faradhi. Saumu ndio faradhi.
Usitetemeke wewe kuwa na msimamo wako.
Aha.
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni faradhi, ipi ni sunna?
Ndio. Saumu Ramadhani ni faradhi.
Na sunna?
Hamna sunna.
Hapo hamna sunna. Wewe jina lako nani?
Sadru Isa. Sadru Isa.
Sadru Isa.
Isa. Ndio.
Wewe mtu wapi yani asili yako?
Bukoba.
Bukoba.
Ndio.
Da, Bukoba bwana, umempiga bao huyu mtu wa Kilimanjaro Msuya. Huyu Msuya bwana huyu. Wewe Msuya, wewe unafanya kazi gani?
Mimi Msuya hapa, mimi hapa niko kwenye mazagazaga tu hapa, kama pilika pilika tu za kazi hapa na pale.
Ah, ndio kazi zako. Huyu naona amekuja.
Hapa tu
Bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Abdurrahman Muhammad bin Masud.
Abdurrahman Muhammad bin Mas'ud. Asili yako wapi wewe?
Naam. Asili yangu wilayani Kibiti, mkoani Pwani, wilaya hiyo ya Kibiti.
Huko nje ya kusini huko.
Naam.
Sasa ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni sunna, ipi ni faradhi?
Naam. Ibada ya suna.
Sikiliza swali baba. Wewe si ndo Abdurrahmani?
Naam.
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni sunna, ipi ni faradhi?
Faradhi hii funga ya Ramadhani ndio faradhi.
Na sunna?
Suna hapana, suna sikuifahamu. Suna sikuifahamu hapo. Mimi najua swaumu ni faradhi.
Ah, baba. Swali umelisikia?
Ehe.
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya swaumu ya Ramadhani, ipi ni sunna na ipi ni faradhi?
Naam. Hizi zote ni faradhi.
Mbona unamsikiliza mtu bwana? Wewe bwana, wewe huyu unamsikiliza mtu bwana Abdurrahmani? Haiwezekani bwana. Bwana, ulisema jina lako nani?
Naitwa Sadru Isa. Sadru Isa.
Sadru Isa. Bwana mpenzi mtazamaji, Sadru Isa huyu ni kweli alipatia jibu la swali letu kwamba hizi zote ni ibada za faradhi, yani ni Kiswahili tu, ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani. Funga ndio saumu na saumu ndio funga, lakini ni za Ramadhani. Maadamu ni ya Ramadhani basi ni ya fardhi. Huyu bwana alipata swali letu, basi inabidi Kishki TV impe zawadi. Kishki TV inampa zawadi. Bwana, hii hapa hii bahasha hii umeiona? Mpenzi mtazamaji, nadhani umeiona bahasha hii ya Kishki TV. Sasa unaweza ukafungua hii bahasha. Fungua hii bahasha kisha uangalie ina nini ndani. Bwana, ulisema unaitwa nani bwana wewe?
Naitwa Sadru Isa.
Sadru Isa. Huyu Sadru Isa yeye anasema yeye ni mzaliwa wa Bukoba. Leo amempiga bao bwana Msuya. Bwana Msuya, Sadru Isa yeye leo amepata hela ya chai. Bwana fungua. Fungua bwana. Ehe.
Nashukuru sana.
Unasemaje?
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Wewe bwana umesoma soma dini kidogo eh?
Ndio.
Umesoma dini kidogo. Umesomea wapi dini?
Somea nani? Bukoba.
Bukoba. Bukoba wilaya gani?
Wilaya nani? Karagwe.
Karagwe. Karagwe. Ushawahi kumsikia Sheikh Kishki?
Nishawahi kuswali hapo veterinary hapo.
Veterinary. Aha, kwa hiyo ushawahi kuswali pale veterinary. Unawaambiaje watazamaji wa Kishki TV? Hebu waambie, unawaambiaje?
Naambia tunapenda sana jinsi mnavyofanya kazi hivi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika kazi zenu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Asante sana. Bwana nani ulisema vile?
Sadru Isa.
Sadru Isa kutoka Karagwe kule Bukoba. Basi mpenzi mtazamaji, ni swali hilo la msingi tu lilikuwa likiuliza ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya saumu ya Ramadhani, ipi ni ya fardhi na ipi ni ya sunna? Basi ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV tukiwa tunaendelea na Street Da'wa.
Mwalimu, nimepotea kidogo bwana.
Ehe. Kwenye nini?
Yaani pale katika swali lako tunaambiwa faradhi kitu alichokitaja Mungu, suna kitu alichokitaja Mtume Muhammad, si ndo maana yake? Lakini ulivyouliza swali lako nilishindwa kujibu.
Kwa nini sasa umeshindwa?
Nilikuwa na mambo mengi kidogo kutokana na kazi zangu hizi, ndio maana nikashindwa kujistendia pale. Lakini kikawaida najua kwamba faradhi ni kitu ambacho alichoelekeza Mwenyezi Mungu kwamba hii ni lazima itendwe.
Aha. Kwa mfano?
Kama upande wa swala, Muislamu ulikuwa sasa lazima uswali, kuoa suna muakada, umeshaona eh?
Nyingine.
Yaani vitu vilivyo
Kuoa nayo ni faradhi.
kuoa ni suna, lakini ipo katika faradhi kwa sababu Mwenyezi Mungu kailazimisha ile.
Yaani wewe swala la kuoa ndo hilo hilo.
Sasa unanivuruga.
Kwa hiyo kuoa ni sunna lakini sio faradhi.
Kuoa suna lakini faradhi. Kulinganisha ile unaambiwa suna muakada. Yaani muakada kitu ambacho kilicho
Kitu kingine cha faradhi ni mfano nini? Umesema swala, nyingine.
swala, kutoa zaka,
Kutoa zaka nyingine.
shahada
Nyingine.
na kuwa mkarimu tu labda.
Na sunna.
Suna labda kuvaa suruali iliyokuwa fupi, kanzu, kufuga ndevu hizi. Umeshaona eh?
Sasa mbona unanyoa?
Mimi sinyoi, si unanikuta na ndevu zangu hizi.
Hizo zinaota hizo.
Oh.
Unanyoa bwana.
Hapana bwana.
Abdurrahmani, unanyoa.
Naam. Inatakiwa zifugwe hizi eh? Oh.
Au sio? Sasa sura yako nayo mbona ndefu?
Hizi za kazini tunajiziba tusiumie.
Okay. Basi shukrani sana. Basi mwingine tutakutembelea.
Asante sana. Oh, haina tatizo.
Au sio?
Ni sawa.
Lakini leo umeelewa eh? Na lile swali umeelewa
Kidogo.
Ameelewa au umeelewa?
kwamba umekosea wapi?
Unataka unirudishie tena lile swali?
Umeelewa kwamba ulikosea wapi lile swali?
Nilipokosea baada ya kunambia kwamba faradhi na suna kipi?
Wewe nikutoe mzigo kidogo.
Hapo ndipo ulipochanganyikiwa.
Mimi mbona naongea na
Hapo ndipo ulipochanganyikiwa.
Sasa uelewa wangu baada ya kukumbuka nikaambiwa kwamba au nikagundua kwamba faradhi ni kitu alichokitaja Mwenyezi Mungu. Alichokitaja Mwenyezi Mungu ni faradhi. Suna alichokitaja Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naeleweka eh? Kwa hiyo utaratibu uko hivyo na uelewa wangu mimi uko hivyo. Alichokitaja Mtume kwetu sisi ni suna. Kwa hiyo nataka tukifuata mwenendo wake.
Basi uelewe tu kwamba faradhi ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu Na ukiliacha unapata dhambi.
Suna yani faradhi maana yake ndio kitu kilicholazimishwa na Mwenyezi Mungu iko.
Sawa sawa, faradhi hiyo. Sawa Inaweza kawa faradhi pia imelazimishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa.
Kaniwekee kwenye gari pale. Kaniwekee kwenye gari.
Alafu sunna ni jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu, ukiliacha hupati dhambi katika sunna.
Suna hiyo.
Katika sunna.
Oh, naam.
Umeelewa bwana eh? Basi tuko pamoja.
Asante sana.
Hii ni Kishki TV. Shukran sana bwana Abdurrahmani. Endelea kupiga kazi. Au sio? Asante sana. Asante. Wale. Tunaendelea na kipindi chetu, tunaendelea na bado tuko katika mtaa huu wa Liganga. Tuko mtaa huu wa Liganga, mtaa ambao una magereji mengi, una mafundi mengi, mafundi wengi, una wafanyabiashara mbalimbali. Na ni kipindi hichi cha Street Da'wa. Street Da'wa ni kipindi ambacho unapata kujifunza dini yako, unapata kujifunza dini yako kutoka katika Kishki TV. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako bwana? Mzima kakangu? Vipi hali? Bwana salama? Salama jamani. Habari zenu? Samanini kwa usumbufu kaka. Asalamu alaykum. Vipi wazima? Bwana, kipindi hichi kinarushwa na Kishki TV na ni Street Da'wa, yani da'wa au mihadhara au ulinganizi mtaani. Sawa sawa Street Da'wa. Kipindi hichi unaulizwa swali moja, ukipata unapata zawadi, ukikosa basi inakuwa ndio umekosa. Sawa sawa. Swali lolote tu la dini, lolote tu. Sawa sawa. Sisi tuko pamoja. Baba uko tayari baba?
Mdogo wangu.
Huyu mdogo wako. Haya, bwana, swali letu ni moja tu, dogo tu. Mpenzi mtazamaji, swali letu ni lile lile, dogo tu. Mbona sasa pressure inaanza kupanda?
Hapana, hamna pressure.
Ah baba.
Kweli.
Bwana unamuonaje? Sio pressure imepanda?
Kama ana pressure hivi, hata kilo kina mdunda dunda.
Ana pressure eh? Bwana wewe ndio dogo wako ana pressure sasa.
Hana shida, wewe tu wasiwasi yako, lakini hana shida.
Mpenzi mtazamaji, bwana kwanza jina lako nani?
Naitwa Nasoro.
Nasoro. Haya. Huyu Nasoro namuuliza tu swali lile lile. Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya swaumu ya Ramadhani, ipi ni sunna, ipi ni faradhi?
Rudia tena.
Ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya swaumu ya Ramadhani, ipi ni sunna na ipi ni faradhi?
Faradhi ni ibada ya nani ya Ramadhani.
Na hiyo nyingine?
Ni suna.
Mpenzi mtazamaji, nadhani bwana Nasoro umemsikia. Umesikia? Baba, wewe umekataa baba kuhojiwa?
Basi basi basi, endelea.
Baba wewe ulikataa kuhojiwa? Huyu jina lake nani bwana?
Basi.
Wewe nani jina lako?
Mimi naitwa Yasini.
Yasini? Ah, sasa Yasini wewe, hata cameraman wetu yule pale anaitwa Yasini. Yasini, umesikia Nasoro nimemuuliza swali. Bwana yeye. Bwana kaka unasemaje? Huyu bwana kapatia?
Asijajua.
Wewe?
Na mimi naona amekosea.
Kwa nini?
Naona kama swali lolote linalenga kitu kimoja, ibada ya funga na ibada ya somo zote ni faradhi.
Kivipi? Hebu mfafanulie mtazamaji wetu aweze kuelewa. Mwangalie mtazamaji kwanza ili aweze kuelewa eh.
Kwa fahamu wangu mimi ninachokifahamu, swali nimelielewa.
Swali kwanza umelielewa? Limesemaje?
Umeuliza ya kwamba ibada ya funga ya Ramadhani na ibada ya swaumu ya Ramadhani, ipi sunna, ipi faradhi?
Saumu ya Ramadhani.
Mimi nimejibu zote ni faradhi,
Aha. Kwa nini?
kwa sababu swaumu ni kile kitendo cha kuanzia ile asubuhi mpaka saa 12 pale tunapokuwa kuto kuingiza kitu chochote mdomoni, ndio tupo ndani ya swaumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ibada ya Ramadhani ni ibada ya kuanzia mwezi unapoanzia mpaka mwezi unapoishia. Ina maana pale matendo yote yale ndani ya ule mwezi wa Ramadhani tunaita ibada ya Ramadhani. Ina maana kama utaamka usiku, utaswali, kama utaamka usiku, utafanya jambo lolote linalomhusu Mwenyezi Mungu, utakuwa upo ndani ya ibada ya Ramadhani. Kwa hiyo zote zile kwa ujumla ile ndio tunaita Ramadhani, lakini swaumu inakuwa ni mchana tu.
Kwa hiyo Ramadhani ni saumu na saumu ni Ramadhani.
Hapana. Ramadhani ni swaumu, lakini swaumu umenichanganya kidogo bwana. Ndio, kiufupi swaumu ni Ramadhani na Ramadhani ni swaumu.
Wewe jina lako nani?
Naitwa Ramadhani.
Ah, ndio maana umepatia au?
Sifahamu, labda pengine sababu ndio hiyo. Naitwa Ramadhani Mkangama.
Ah bwana. Na Ramadhani?
Mkangama.
Asili yako mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa Kibiti.
Kibiti.
Naam.
Aha. Mpenzi mtazamaji, ndugu yetu Ramadhani huyu amepatia swali letu. Amepatia swali letu. Kwa hiyo inshallah Kishki TV namzawadia zawadi. Bwana, hii hapa hii zawadi iko humu, bahasha hii. Hii ni kutoka Kishki TV, bahasha hii. Nadhani unaiona hii bwana. Umeona?
Naam, naiona.
Imeandikwaje?
Kishki TV.
Kishki TV. Kwa Kiswahili imeandikwa Kishki TV na kwa Kiarabu vile vile. Sawa sawa.
Nuru ya dini ya.
Sasa fungua hii bahasha kwa sababu bwana Nasoro hapa alichemka. Nasoro yuko wapi? Nasoro huyu hapa alichemka. Baba umeelewa?
Ndio amenielewesha.
Haya, Fungua bahasha hiyo tuone zawadi hiyo ambayo iko ndani ya bahasha hiyo ya Kishki TV. Huu ni mtaa gani unasema? Liganga sio? Liganga Street. Wewe unashughulika na nini alafu?
Mimi hapa najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Biashara kwa mfano nini?
Nauza mafuta ya breki, nauza hydraulic, nauza grisi, nauza bolti, hivyo.
Ndio. Na hii ni nini?
Hizi ni bushi. Hawa wanachonga bushi, matiti yanayopatikana yanayotoka hapo yanaenda kufungwa kwenye gari.
Aha. Ndio unashughulisha.
Na hapa nipo tu, biashara yangu ni ile pale.
Okay. Biashara yako ni hydraulic nini nini au sio?
Hydraulic ni hiyo hapo, ile kule ni oil.
Watu wengine wanasemaga kuna oili zinachakachuliwa, wewe unasemaje?
Ipo hivyo.
Eh?
Zipo zingine zinachakachuliwa.
Wewe uchakachui?
Hapana, mimi ninanunua dukani na kuja kuuza hapa.
Unapima lita moja moja.
Nanunua dumu la lita 20 na kuja kupima hapa.
Unapata faida?
Kidogo napata.
Asante sana. Haya, hebu umepata zawadi gani bwana?
Zawadi nimepata zawadi ya fedha taslimu shilingi 5,000.
Okay. Unamwambiaje mtazamaji wa Kishki TV?
Mimi nawatakia tu watazamaji wawe wasomaji wa dini, wafuatilie dini kwa sababu hii zawadi ni ndogo tu lakini ni kikubwa kuijua dini.
Ndio.
Ndio lengo langu. Kwa hiyo ninawaambia watazamaji wawe vizuri, wawe karibu na Mwenyezi Mungu, wajifunze dini.
Asante sana. Bwana Ramadhani yeye anawaambia wapenzi watazamaji wa Kishki TV kwamba hii zawadi ni ndogo tu, lakini kikubwa ni kuijua dini. Hivi watu wasome dini, waijue dini, wawe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kutoka katika maeneo haya ya mtaa wa Liganga, Liganga Street, hii ni Street Dawa ya Kishki TV. Mimi ni Abdullah Rahman Masawe, tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.